Huku Uswahilini wambea wengi, Vingunguti Kinondoni wambea wengi. Usidanganyike kisa shilingi, kamuacha mumeo bila sababu. Jamani, mtoto Kikwele kajichanganya, mtoto wa Kiruguru kajichanganya, mtoto wa Kizalamu kajichanganya. Ni anavyonipenda mpaka kadata, nimempa miuno amepagawa. Uno uno la Kizalamu, uno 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 la Kirugu, uno. Ninavyokupenda si unajua, ninavyokupenda si unajua, penzi lako lina utani unaelewa. Mtoto umeumbika mashallah, majirani wakikuponda achana nao, kikwambia umepotea ziba masikio. Wanavyokuponda achana nao, kwambia umepotea ziba masikio. Wenzenu wananiita fundi Sudi kiboko yao, wanangu wa Morogoro Sudi kiboko yao.
Anaitwa Mheshimiwa Baba Lamia.
Ndo maana jiachie,
Unapokuwa na mimi
jiachie jamani, jiachie, ukiwa na mume wako jiachie.
jamani.
Kwa jina naitwa MC Sudi, jina maarufu au mtunzi wa nyimbo ya Simba na Yanga, au wananitaga baba yake Dulla Makabila. Bwana, mimi naweza nikasema kitu kimoja. Dulla kama Dulla, watu ambao wanafuatilia mziki wa Singeli, Dulla singekuwa Dulla kupitia mimi. Ila unajua kuna vitu vingine mtu mwingine anaweza akakuona kwenye interview unavyoongea maneno mengi, anaweza kuona jamaa hata kiki. Lakini kwa wale watu ambao wanafuatilia mziki wa Singeli wanajua Dulla alipotokea. Au kama uamini, tafuta nyimbo ya Yanga, Dulla anaanza kuimba mziki wa Singeli, anajiita Dulla mtoto wa Sudi Loliondo. Baada ya mimi kutoa Naipenda Simba mshabiki wa damu, ndo Dulla naye nikampa Yanga. Kwa sababu unajua mtu unapotaka kula wali bora ule wali, unapotaka kula ugali bora ule ugali. Kwa hiyo mimi mtu mmoja siwezi nikaimba nyimbo zote mbili. Kwa hiyo nikaona kwa sababu mdogo wangu yupo kwenye lebo yangu, mi baada ya kutoa Naipenda Simba mshabiki wa damu, ili wadau tuwafurahishe, nikamua mdogo wangu bwana piga ngoma Yanga. Lakini ndio hivyo tu, unajua binadamu ma underground wengi wanachokosea pale wanapotaka support wanakuwa wanyenyekevu sana, lakini wakishapata njia wanakuwa wanasahau ile mizizi sehemu walipotokea. Kwa mimi naweza nikasema mimi sio mshamba wa ngoma iti, mimi na ngoma iti 800. Sisi tumeanza kupata majina, si wengine wadogo zetu hao walikuwa mashabiki zetu, walikuwa wanabeba speaker. Kwa hiyo mimi naweza nikasema sitaki kujinadi sana, lakini mimi ndo baba. Na ukifuatilia mziki wa Singeli, mziki wa Singeli watu wanaochukulia ni mziki wa kiuni, lakini mimi ndo nimefanya mpaka mziki wa Singeli mpaka watu wazima mababu wanakunywa kahawa baada ya kutoa Naipenda Simba mshabiki wa damu Yanga, ndo hapo wakaanza kufuatilia watu mziki wa Singeli. Mimi ndo nimeutanua mziki wa Singeli. Kwa watu wengine muulize mtu anajiita yeye kingi au anajiita nikatoa ngoma gani iti ambayo inaozidi mimi Naipenda Simba mshabiki wa damu, Naipenda Yanga watoto wa Jangwani. Kwa nitajie tu msanii gani wa Singeli alotoa nyimbo iti kama mimi. Kwa mimi naweza kusema mimi ndo baba yao. Yaani wakibisha ni ujeuri tu. Lakini mimi ndo baba yao. Mimi wa watu sinitajie, mimi wa watu sipo nao kabisa. Siwaelewi kabisa. Kwa sababu muziki wanaoimba, unajua nikwambie kitu, sanaa kama sanaa, mimi sio kama najivunia. Sanaa kama sanaa mwanangu, lazima sisi tuna wadogo zetu Uswahilini. Muona kuna wadogo walika tofauti. Kwa hiyo maana sanaa kama sanaa kufikisha ujumbe kwa vijana wa mama, madada. Umeshanielewa maana sanaa kama sanaa. Kwa hiyo sasa kuna lafuzi ambazo wanazoimba wasanii wengine wa Singeli. Je, wadogo zetu wa mtaani tunawafundisha kitu gani? Umeshanielewa? Kwa hiyo kwanza mimi mwenyewe nawapiga vita kwa sababu wanatuharibia muziki. Mimi ukiangalia mimi kama mimi nimejenga, sitaki kuongea mambo mengi sana, sio kama najivunia. Kwa sababu mimi nazungumzia hivi kwa sababu ni lazima nitoe heshima yake, kwa sababu kitu hicho ndio kimenifanya nifanye kitu fulani. Kwa hiyo nikisema nisikitaje kitu ambacho kilichonipa mafanikio, umeona nakuwa nakosea, sitaki kujinadi sana. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo mimi nikioshaona mtu msanii wa Singeli unaimba mziki ambao kuharibu biashara yangu, mimi lazima nikuchukie. Hata ungekuwa wewe mtu kama wewe biashara yako umeona ya interview hivyo, afu mtu ukimuona anaboronga mwenyewe lazima uchukie, kwa sababu ni kazi yako. Kwa hiyo nakuharibieni nyinyi wenyewe masoko yenu. Kwa Mimi naweza nikasema au kuna wasanii wengine unajua anaimba fulani, ngoja na mimi niimbe fulani kwa vile anaimba. Lakini kuna mtu mwingine anafanya kitu kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo mtu unapofanya kitu kutoka moyoni huwezi kuimba nyimbo ya kimiausho tu, lazima uimbe nyimbo imradi upate riziki. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anafanya kile kitu imradi akuharibie. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kuna wasanii wengi utakuta mtu analikodi lafudhi maneno, angalii bwana neno hili litakuwa lina busara kwa watoto, kwa vijana, kina mama, kuna wazee wetu mtaani. Utakuta mtu mwingine anaimba kitu ambacho hakistahili kwenye jamii. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi wasanii wengine siwaelewi. Mimi naweza nikasema hivyo. Labda nikwambie kitu kimoja mwanangu. Unajua kuna msanii yule anafanya ngoma kwa kubahatisha. Umeshaelewa? Alafu kuna mtu msanii anajua mimi hata nikitoa ngoma hii jiwe na inakuja nyingine jiwe. Mimi naweza nikwambia, yaani huyo Meja na huyo mzee wa Wax, yaani afadhali hata Wax kuliko Meja. Mimi Meja ndo simuelewi kabisa. Mimi ninavyokuambia jana, ukitaka kunijua kama mimi hatari au wewe kama unataka kuamini
DJ Manyau.
haya maneno naongea, mpe huyo Meja Kunta, mpe masaa 3 au masaa 2. Wewe una show yako saa 8, muite saa 3 akuimbie, afu uone anamaliza muda gani. Mimi wa watu sinitajie kwa sababu wanaimba mziki kwa muda mchache, afu mashabiki wanataka kweli kuruka. Mimi nitajie wazee wenzangu kwa sababu mtu kama Msaga Sumu unajua ana nyimbo nyingi karibuni 50, Sholo Mwamba ana nyimbo nyingi karibuni 50, hivyo ndo vigogo hao, ndo vigogo wenzangu na nitajia mimi baba yangu. Yaani mtu kama Dula 6 Bullet, mimi naomba nikuulize kitu kimoja tu. Hebu nitajie nyimbo ambayo, kwa sababu msanii kama msanii Diamond ana nyimbo yake ambayo unaifahamu. Umeona bwana, Neo Mitego ana nyimbo yake ambayo unaifahamu. Nikikwambia Msaga Sumu nitajie nyimbo yake, unaweza ukanitajia nyimbo yake. Mimi najua kabisa unaijua. Umeshaelewa? Sasa mimi mwenyewe mwanangu director, umeona mwanangu? Mimi naomba mwenyewe tu kabla hujaniuliza swali hilo, naomba nitajie nyimbo ya Dula wewe unaosema wewe Dula 6 Bullet. Nitajie nyimbo yake moja tu inayoiti. Sasa mtu kama huyo sasa kweli hapo mimi nitaongea kitu gani? Umeona bwana? Kwa hiyo ni hivyo, mimi naweza nikasema kwanza wewe mtu wenyewe unaosema wewe, mimi akija kwenye show yangu mimi namwambia bouncer mtoe nje. Kwa sababu wasanii wengi wana mtindo, si kwa sababu tunaimba sana kwenye maukumbi wengi wengi sana, mengi mengi sana. Kwa hiyo utanikuta sehemu naimba, utakuta mtu anakuja na kisimu anarekodi. Mimi si unanikuta mimi nishaimba. Sisi wasanii tuna mtindo tunaibiana sana nyimbo. Unamkuta msanii mwenzako kaenda kwenye show, wewe umefika pale, umeona na kisimu chako kaimba, unajifanya umerekodi, kesho una US studio. Na mtu mara nyingi anaorekodi nyimbo yake na wahi kusikika ndo anaonekana ndo mwenye nyimbo yake. Kwa hiyo mimi mara nyingi ndo kwenye show yangu mimi nakuangalia sana na mwenyeji jinsi ulivyo upoje, au una wasifa gani unakuja kwenye show yangu, au una uwezo gani. Mimi nikikuona una uwezo mdogo, msanii wa singeli unakuja kwenye show yangu, mimi nakwambia mabausa kutoe nje, sababu nina nyimbo zangu mpya, natakiwa mashabiki niwaimbie, wasikie nyimbo mpya. Kwa hiyo siwezi kuimba nyimbo za zamani. Kwa hiyo kuna wasanii wengine tunaogopa kutoa nyimbo zetu mpya kwenye show kwa sababu wanaiba nyimbo. Kwa hiyo ni hivyo tu, mimi wasanii kama hao wakija kwenye show yangu mimi nawatoa nje, hawaji ndani kwenye show yangu. Bouncer, nitolee msanii yule pale. Basi nimemaliza shughuli kwa sababu wanaiba nyimbo mpya. Labda mimi mtandaoni unaweza kaingia, jina langu natumia MC Sudi. Kwa mimi naweza nikasema ukitaka kufuatilia vizuri kwenye muziki wangu, umeona bwana, ni hivyo tu, jina mtandaoni natumika kama MC Sudi. Alafu kuna baadhi ya ngoma zangu nyingi sana nimeziachia. Nyimbo yangu ya mwisho hii nimetoka kuachia na Eskide, inaitwa Kipepeo, ndo natarajia kufanya video. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hilo ni jiwe. Nimekuletea kipepeo mchumba unipepe, mwenzako nasikia joto joto, umenivumilia kwenye shida na raha, kipenzi changu mimi nakupenda wewe, Kipenzi changu umeondoka ma, umeniacha mimi nateseka wewe mama. Ninakupenda wewe tu. Halima unapendwa usifikiri utani, siku nikilala nakota upo gizani, ndo maana na asa na kesha kama popo, sikucheke akili jamaa na majirani, chumba rudi nyumbani na tuwe kama zamani wewe. Sasa ngoma hata ukiwa na wife lazima unaona kama upo mbele. Kwa hiyo mimi naweza kusema unanitajia Kidene rafiki yangu, unanitajia PK.